Hivi ule msemo wa sikio halizidi kichwa bado upo? Kama bado upo, basi jua kwamba kila mbabe na mbabe wake. Hii imedhihirishwa dhahiri kule kwenye uwanja wa MetLife nchini Marekani. Wababe hao wenye rekodi za kutisha, ikiwemo kushikilia rekodi ya kubeba kombe la dunia mara nyingi zaidi na hata ile ya kuwa timu pekee ulimwenguni kufuzu na kushiriki makala zote za kombe la dunia tangu kuanza kwake. Hapa tunawazungumzia wazee wa Samba, yani Samba Boys, vijana wa kocha Carlo Ancelotti. Usiku wa kuamkia leo, wababe hawa walishuka dimbani dhidi ya Norway ya Erling Haaland na kufungashiwa vilago vyao kwa kutundikwa chuma 2-1. Ama kweli nguo ya kuazima haisitiri makalio. Mnamo dakika ya mapema tu, dakika ya 13, mchezaji wa Brazil alifanyiwa madhambi ndani ya boksi la wapinzani, wakapata penati kwa msaada wa VAR. Lakini kama Waswahili wasemavyo, asiyekuwa na bahati habahatiki. Bruno alipiga mpira ule kwa kasi iliyoishia kwenye mikono imara ya golikipa Ørjan Nyland. Pamoja na vitimbi vya hapa na pale, joto la mechi, presha ikiwa kubwa uwanjani, lakini Norway wakajitafuta hadi dakika ya 79 wakajipata kupitia kichwa hatari kilichopigwa na Erling Haaland na kuzama wavuni, huku akiwakumbusha uwepo wake uwanjani. Wachezaji wa Brazil wakajawa ghadhabu mithili ya nyuki waliotimuliwa kwenye mzinga wao. Walilisakama sana goli la mpinzani wao, ila haikufua dafu mbele ya mikono ya Nyland. Waswahili husema ukifukuza mwizi basi ufunge kwako. Brazil hawakufanya hivyo. Wakati wanatafuta namna ya kujisanua kwenye mtego wa Norway, wakamsahau tena yule jini la kufumania nyavu. Erling Haaland kwenye dakika 90 akapiga shuti lililotamba mithili ya nyoka kutoka kwenye mguu wake uliobarikiwa. Kasi ya mpira ule ilimshughulisha sana Alisson Becker pasina mafanikio. Chuma cha pili kikakaa kambani kikimfanya Haaland afikishe mabao 7 na kuongoza ufungaji bora msimu huu. Hapo ndipo ndoto za Brazil zikaanza kufifia taratibu na kutegemea miujiza ya soka. Dakika ya 90 na 10 za nyongeza, Brazil wakapata penati nyingine, na safari hii nyuma ya mpira wa Trionda alisimama mfungaji wao bora wa muda wote, muite Neymar da Silva Santos Jr. Alipiga shuti la kumuuza kipa aliyekuwa mgumu kwa dakika zote 90, yule aliyepangua mkwaju wa Bruno. Ila hapa kipa hakuwa na ujanja, kwani alikutana na fundi hasa, fundi wa kabumbu kweli kweli. Neymar alipachika mpira kambani na kumfuata golikipa huku akimwambia "I'm Neymar." Lakini goli hilo halikuweza kuwa kitu chochote kwa Brazil zaidi ya kuweka rekodi kwa Neymar kufikisha mabao 80 akiwa kwenye uzi wa timu ya taifa, huku ubao ukisoma 2-1. Rasmi Norway wamekwenda kuharibu na kuweka kikwazo kwenye rekodi bora waliokuwa wamejitengenezea Samba Boys kwa kuwa timu iliyofuzu mara zote robo fainali ya kombe la dunia tangu mwaka 1990. Ni huzuni iliyoje, machozi yanamwagika huku Rio de Janeiro na duniani kote. Huu ukawa ndio mwisho wa Samba Boys msimu huu. Neymar akiwa na majonzi mazito na machozi yakimtoka, anasikika akitoa kauli kwa uchungu na kusema, "Nilijaribu, nilijaribu, sasa imekwisha. Nilianza hapa na maliza hapa." Je, kauli hiyo inamaanisha Neymar kustaafu soka la kimataifa? Ni kweli ndiyo last dance kwake? Hii ni Ayo TV Sports, mimi ni Gladness Joseph. Makala hii imeandaliwa na Masu Brand.